Kukiri Marekani kwamba hakuna mpango wa nyuklia wa kijeshi unaoendeshwa ndani ya Iran. Licha ya madai ya mara kwa mara ya nchi za Magharibi, hususan Marekani na utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli, kwamba Iran inafanya jitihada za kujipatia silaha za nyuklia, taasisi kuu ya intelijensia ya Marekani imekiri kuwa Iran haijihusishi na uundaji wa silaha za nyuklia. Katika sehemu moja ya ripoti ya kurasa 2 ya taarifa za siri zilizowekwa rasmi hadharani ambayo ilitolewa siku ya Jumatatu na ofisi ya mkurugenzi wa idara ya intelijensia ya taifa ya Marekani, imesisitizwa kwa mara nyingine tena kwamba kwa sasa Iran haijishughulishi na masuala yanayohusu uundaji wa silaha za nyuklia, masuala ambayo ni lazima kuyafanya ili kuweza kutengeneza bomu la nyuklia linalowezekana kufanyiwa majaribio. Lakini pamoja na hayo, ripoti hiyo imeongeza kuwa Teheran ingali inaendelea na shughuli za utafiti na ustawishaji. Kabla ya hapo, mnamo mwezi Disemba 2022, pia mkurugenzi wa intelijensia ya taifa ya Marekani Avril Haines alikiri kwamba hakuna taarifa zozote za kiintelijensia zinazoonyesha kuwa Iran imechukua uamuzi wa kuunda silaha za atomic. Kukiri mara mbili taasisi muhimu zaidi ya intelijensia ya Marekani, ambayo ripoti yake inaweza kuhesabiwa kama muhtasari wa majumuisho ya taarifa za taasisi na mashirika yote ya ujasusi na intelijensia ya Marekani, kwamba Iran haijishughulishi na uundaji wa silaha za nyuklia, ni ithibati ya mara ya pili inayotilia nguvu msimamo thabiti wa Jamhuri ya Kiislamu na kutofuatilia kwa namna yoyote ile mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia. Katika fatwa ya nyuklia ya Ayatollah Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, ambaye ilitolewa tarehe 17 Aprili 2010 katika ujumbe wake kwa kongamano la kwanza la kimataifa la upokonyaji silaha za nyuklia na kuzuia uenezaji, na kisha kusajiliwa rasmi katika Umoja wa Mataifa, imeelezwa sisi mbali na kuitakidi juu ya uharamu wa silaha za nyuklia, tunaamini pia ni haramu kutumia aina nyinginezo za silaha za maangamizi ya halaiki kama vile silaha za kemikali na silaha za kibiolojia. Ayatollah Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, ameeleza bayana kuhusiana na suala hili. Anasema, mimi ninasisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu haifuatilii kamwe kuwa na silaha za nyuklia na vile vile haitafumbia macho katu haki ya wananchi wake ya kutumia nishati ya nyuklia kwa malengo ya amani. Kauli mbiu yetu ni nishati ya nyuklia kwa wote na silaha za nyuklia si kwa yeyote. Suala kwamba hakuna mradi wowote wa nyuklia wenye malengo ya kijeshi unaoendeshwa nchini Iran ni jambo ambalo hata wakala wa kimataifa wa nishati atomic umelikiri pia katika ripoti nyingi zilizotolewa. Imethibitishwa na kusisitizwa mara kadhaa kwamba mpango wa nyuklia wa Iran ni wa malengo ya amani. Katikati ya mwezi Novemba 2022, Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa wakala huo wa kimataifa wa nishati atomic, alitamka hadharani, hatuna taarifa yoyote inayoonyesha kwamba sasa hivi Iran ina mpango wa nyuklia wa kijeshi. Japokuwa ustawi na maendeleo ya nyuklia ya Iran yamekusudiwa kutumiwa kwa ajili ya malengo ya amani, lakini Marekani, washirika wake wa Magharibi na utawala wa Kizayuni wanalitumia suala hilo kama kisingizio cha kuituhumu Teheran kwamba nia yake ni kuitumia teknolojia na nishati ya nyuklia kwa malengo ya kijeshi. Tuhuma hiyo imerudiwa mara nyingi katika nyaraka za ngazi ya juu za Marekani, ikiwa ni pamoja na hati yake ya mkakati wa usalama wa taifa, ambapo imedaiwa kuwa Marekani itakabiliana na hatua hiyo ya Tehran. Kwa miaka kadhaa, wa Magharibi wamekuwa wakitoa tuhuma kwamba Iran inaendesha mpango wa nyuklia wenye malengo ya kijeshi licha ya kushindwa kutoa nyaraka wala ushahidi wowote, na wamelitumia dai hilo kama kisingizio cha kuchukua hatua kubwa za kisiasa na za vikwazo dhidi ya Iran. Miongoni mwa watoaji madai hayo ni msemaji wa ikulu ya White House, Karine Jean-Pierre, ambaye mnamo Agosti 2022 alisikika akisema Rais Biden amethibitisha kwamba anataka kuizuia Iran isipate silaha za nyuklia. Utoaji tuhuma hizo unafanywa ili hali Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetangaza mara kadhaa wa kadha kwamba si tu haina mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia, lakini haifikirii hata kufuatilia suala hilo pia. Ukweli ni kwamba tuhuma za Washington dhidi ya Teheran zinatokana na jitihada zinazofanywa na Jamhuri ya Kiislamu za kuwa na uwezo wa umiliki wa kiteknolojia zinazobadili kile kiitwacho kanuni za mchezo, ikiwemo teknolojia ya nyuklia, suala linalodhihirisha hofu iliyonayo Marekani juu ya kupanuka na kuimarika nguvu za kitaifa za Iran katika nyanja mbalimbali. Kinyume na tuhuma zisizo na msingi za Magharibi kuhusiana na kile wanachodai kama jaribio la Teheran la kupata silaha za nyuklia, Iran imeweza kuitumia kwa wigo mpana teknolojia ya nyuklia kwa malengo ya amani katika nyanja mbalimbali, zikiwemo za uzalishaji umeme, tiba, kilimo na nyanja nyinginezo.
Hasa kwa kuzingatia mahitaji ya nishati ya umeme ya Iran katika mustakabali ambapo suala la uzalishaji wa nishati hiyo kwa kutumia vinu vya nyuklia limepewa mazingatio maalum. Pejman Shirmad, naibu mkuu wa shirika la nishati ya atomic la Iran, anasema Iran imefikia kiwango cha kujitosheleza katika uzalishaji wa zana za teknolojia ya nyuklia. Mafanikio ya shirika la nishati atomic ni turufu ya ushindi ya timu ya mazungumzo. Hofu kubwa ya upande wa mazungumzo wa magharibi ni kuona Iran ilivyo na utaalamu wa sayansi na elimu uliotokana na wataalamu wake wa ndani. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ameshikwa na kigugumizi juu ya kufananishwa Ukraine na Palestina. Mkutano na waandishi wa habari wa Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, umegeuka na kuwa malumbano kati yake na mmoja wa waandishi wa habari kuhusu vita vya Ukraine na uvamizi wa Israeli na kukaliwa kwa mabavu ardhi za Palestina. Hali hiyo ilijitokeza baada ya mwandishi wa habari kumwambia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kwa Washington kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba imetaja siku 500 za vita vya Ukraine na kwamba ni hatua ya mabadiliko. Je, unajua ni siku ngapi zimepita tangu Palestina ikaliwe kwa mabavu? Mwandishi huyo wa habari ameongeza kumwambia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kwamba siku 20,475 zimepita tangu Israeli ivamia na kuikalia kwa mabavu na kikatili ardhi ya Palestina. Wakati huu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani alijibu kwamba Washington haiamini kwa masuala haya mawili yanafanana. Mwandishi wa habari aliuliza tena kwamba je, Marekani iko tayari kuingilia kati na kuwalinda Wapalestina? Je, unaamini kwamba watu na raia wa Palestina wanahitaji ulinzi? Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, ambaye hakuwa na jibu la wazi kwa swali hili, alisema tunaamini kwamba Wapalestina na Waisraeli wanastahili kuishi pamoja kwa utu na ustawi. Mwandishi huyu aliendelea kusema, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema kuwa Israeli ilitumia ukatili kupita kiasi huko Jenin. Je, unakubaliana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa? Matthew Miller alikwepa kujibu swali hili kwa kusema kwamba hataki kuzungumza maoni ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Hapo awali katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, sambamba na kukosoa vikali jinai za utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya Wapalestina, alisema kuwa ni nadra sana utawala wa Kizayuni wa Israeli kuwajibishwa kwa mashambulizi yake dhidi ya Wapalestina, jambo ambalo linaongeza kiwango cha vitisho dhidi ya Wapalestina na mali zao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.